Muda umefika, wakati umefika, tulisubiria shilingi igeuke na tumehesabu kama sio siku mbili ni siku moja tu shilingi itageuka, kujua hatima ya mtani Yanga Sports Club ambaye atakuwa na majukumu mazito ama kibarua kizito kule nchini Tunisia kuhakikisha anapindua kama sio meza, majamvi na mazulia yake ili aweze kuingia hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika. Yuko na MZEE MUCHACHU, Muchachu baba lao, Simba baba lao. MZEE MUCHACHU, nimekuona juzi bwana pale Benjamin Mkapa kuja kwa support watani bwana.
Nimekuja kama kawaida yangu. Mechi ya kwanza nimekuja na Sudani, kwa bahati mbaya mwana bwana kwa mtani katoa draw mechi. Baada ya hiyo kutoka nje na mjue waandishi habari kuja kuniuliza kasa hii mechi sasa ishakuwa ngumu na wanachama wao wengi wa Yanga walilalamika. Kuna msichana mmoja huyo ndo alilalamika vibaya sana, akasema game is over, game is over, na mwandishi wa habari. Umeona bwana? Kwa nini mnakata tamaa? Nakwambia tushafungwa 2-1. Game is over. Umeona bwana? Sasa leo umeona bwana, matokeo kwa kweli ya juzi, na mimi nilikuwepo tena mpirani ila tarehe 2, umeona bwana. Nafikiri watu wote mmeona kwenye mitandao, wote mmeona Azam TV wamenirusha, umeona, lakini mmeona kwamba Yanga hakucheza mpira siku hiyo kabisa. Na mimi niliwaambia waandishi habari kwamba hawa Waarabu wakija kwetu huku wanahitaji draw aina yoyote, wanahitaji draw ya bila bila, wanahitaji draw ya moja moja. Baadaye hawa kwamba ule mpira kwa kweli siku hiyo umechezwa dakika 75 tu, umeona, sio dakika 90. Wanajiangusha, wanajiangusha, utasema samaki, kila kigusa kidogo pu, kila kigusa kidogo pu. Make walikuwa make, najua kwamba hawa na bahati ya kupata goli moja, kama kwa wamepata goli moja na ule mpira naona ukimalizika hata sio dakika 75, ikikuwa hata dakika 70 tu.
Sawa, sare ya bila bila Yanga ametoa dhidi ya Club Africain. Unaiona nafasi kubwa ya Yanga kupindua meza kule away?
Mimi sio mnafiki. Umeona bwana? Nisiwe mnafiki mkawanga mkasema, umeona, mimi nasema ukweli hasa ulipo. Umeona bwana? Yanga tuombe Mungu, lakini nasema sitaki kwa mnafiki. Umeona bwana? Wale Waarabu mimi nishajua wale, mimi nakwambia kabisa hawatoki. Umeona bwana? Hawatoki. Umeona, kwa sababu watakwenda kufanya kila aina balaa. Na hapa nimeona clip moja walikuwa ndani vyumbani mwana mwagia na maji na wale maofisa wa timu ile. Umeona bwana? Sasa kitendo kile wamekigeuza wao, umeona bwana, kusema kwamba yale yalikuwa sio maji, umeona bwana. Wanajua wao wenyewe walikuwa wakisema, umeona bwana. Sasa unapofikiria kule kwao na ule umati unamshangilia, umeona bwana, sidhani, umeona, sidhani kama mtani ataweza kupindua meza.
Wana unbeaten 45, lakini baada ya sare dhidi ya Club Africain watu hawataki kuisikia habari ya unbeaten na wanasema kocha pia aondoke, ameshindwa kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Unaiona nafasi ya Yanga kumfukuza kocha ama tu Yanga hawajajipanga vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Unajua, mara kwa mara wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, ikitokezea timu yao kufanya vibaya, watu kila aina maneno wanasema pale, wanalopoka na nyinyi waandishi wa habari mnapata zile habari, mnaona raha mnapopata zile. Kama mmoja juzi mpenzi wa Yanga, baadaye anaomba msamaha, neno lishatoka limetoka bwana. Umeona bwana, akasema oh, ushindi wa Tigo Pesa sijui nini, maneno chungu mzima. Umeona bwana. Sasa hii mpira bwana, huu ni mpira. Usifikirie kama viongozi wa Yanga wanapenda, umeona, wanachama vile kama hivi mnavyokasirika nyie, umeona wachezaji, umeona hii timu kama mwaka huu hamkuweza kufaulu kuingia katika mashindano haya makundi, mwana bwana, mwakani mtajipanga vizuri. Kwani Simba alikaa miaka mingapi? Umeona bwana, baadaye kama si miaka 5, si miaka 2, sina rekodi, lakini tulikaa sana. Umeona bwana, na tulikuja hapa, ile mechi mimi sitaisahau. Umeona, tumeshinda kule goli 2, tukaja hapa tukatolewa.
Na Jwaneng Galaxy.
Umeona? Yeah, mimi huwezi kuamini, sikuweza kuangusha mchozi pale, lakini nimerudi nyumbani mimi nimelia. Umeona bwana, kwa ule uchungu maka sasa, lakini sikusema maneno ya ovyo wala nikajua kwamba huu ndio mpira, ndio sports. Umeona, nani anapenda timu yake ifanye vibaya? Mwana hao mwaka mmoja tulikuja kutolewa hapa raundi ya kwanza, mimi nilikuwa siko nchini, niko Omani, nilikuwa nakupumzika.
Umeona bwana, na Simba.